Sawa sawa. Sasa sheria haisemi specifically kuhusu mwanamke kumiliki mali, hiyo nafikiri ni sheria ya ardhi, lakini sheria inazungumza kuhusu haki ya kila mtu kumiliki mali, na hiyo inaanza na katiba ya jamhuri.
Hapo kwenye kila mtu sasa kuna mwanamke pia.
Ehe, lakini sasa unajua ukisema sheria inasemaje kuhusu mwanamke kumiliki mali, huwa jamii inafikiria kwamba kuna sheria inasema mwanamke, mwanamke, mwanamke.
Mm.
Ni sawa kabisa unavyosema kwenye kila mtu ndo kuna mwanamke. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 24 inatamka kabisa bayana kwamba katika ibara ya ndogo ya kwanza, kila mtu anayo haki ya kumiliki mali na haki ya kuhifadhi mali yake alionayo kwa mujibu wa sheria. Lakini katika ibara ya ndogo ya pili inasema bila kuathiri masharti ya ibara ndogo ya kwanza, ni marufuku kwa mtu yoyote kunyang'anywa mali yake kwa madhumuni ya kuitaifisha au madhumuni mengineyo bila idhini ya sheria ambayo inawekwa masharti ya kutoa fidia inayostahili. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila mtu anayo haki ya kumiliki mali bila ya kupata usumbufu kutoka kwa mtu mwingine, lakini pia kwa kufuata taratibu na masharti ya sheria za nchi zilizopo. Kwa hiyo kutokana na hiyo ibara ya 24 ndipo tunapokuja kusema kwamba kila mtu ikiwemo mwanamke ana haki ya kufanyaje? Ya kumiliki mali. Lakini tukishuka chini zaidi tukija kwenye sheria yetu ya ardhi ambayo ni sheria iliyotungwa mwaka 1999. Kuna sheria ya ardhi namba 4 na kuna sheria ya ardhi ya kijiji namba 5. Zote zilitungwa mwaka 1999 lakini zimekuwa zikifanyiwa marejeo mbalimbali mpaka 2019. Katika kifungu cha tatu inatamka bayana ile misingi ya sera ya ardhi ya Tanzania ambayo itatumika ama ndo misingi mikuu ya sheria ya ardhi. Na msingi mmojawapo ni kwamba mwanamke mtu mzima ana haki ya kutumia, ya kupata na kufanya miamala yoyote ya ardhi kama ambavyo mwanaume mtu mzima ana haki hivyo. Na nafikiri kwa nini waliandika mwanamke ana haki ya kupata, kutumia, kufanya miamala yoyote inatokana na ile mifumo dume, kwa sababu unajua sheria yote inapotungwa inatungwa kuja kutibu ama kujaza pengo ambalo lilikuwepo. Kwa hiyo kutokana na mfumo dume, kutokana na mila kandamizi ambazo zilikuwa zinasema pengine mwanamke una haki ya kutumia tu lakini usiuze. Ukitaka kuuza lazima familia iridhie, au ukitaka huwezi kuuza wewe ni mwanamke. Ndio maana sheria ikaja ikaweka kabisa bayana kwamba mwanamke mtu mzima ana haki sawa sawa na mwanaume mtu mzima Tanzania kutumia, kupata na kufanya miamala yoyote ya ardhi yake. Na labda tufafanue zaidi kwamba tunaposema mwanamke mtu mzima au mwanaume mtu mzima kwa Tanzania ni yule mtu ambaye ameshafikisha miaka 18 na kuendelea. Lakini pia tuna watu ambao tunasema watoto wadogo, anaweza akamiliki lakini mtu mzima akawa msimamizi wake. Kwa hiyo kama itaandikwa kama wewe Mariamu mtoto wangu, itaandikwa mimi Neema kama msimamizi wa Mariamu. Kwa hiyo ile hati inakuwa inatoka kwa jina la mtoto. Lakini kisheria mtu ambaye anaweza kabisa kumiliki ni mtu mzima.